Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema kullu dhiq yalihi faraj, kullu ham yalihi inshirah, kullu usr yalihi yusr, kullu huzn yalihi farah, kullu layl yalihi nahar. Allahumma farij hamma kulla mahmumin wa kulla man qal la hawla wala quwwata illa billah. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema kullu dhiqin yalihi faraj, kullu hammin yalihi inshirah, kullu usrin yalihi yusr, kullu huzn yalihi farah, kullu layl yalihi nahar. Allahumma farij hamma kulla mahmumin, Allahumma farij hamma kulla mahmum wa kulla man qal la hawla wala quwwata illa billah. Na maneno haya Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatupa faraji katika maneno yake haya kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kamjalia binadamu anaishi katika hali hii na hii, hali ngumu na nyepesi, na haiji ni ngumu tupu tu au wepesi mtupu. Lazima mambo yanabadilika, haliwezi kubakia hali fulani hivyo hivyo. Wanasema Arabu, dawamul hal min almuhal, kudumu hali fulani ni kitu muhali, haiwezekani, lazima kubadilika. Kwa hivyo wanasema kullu dhiqin yalihi faraj, kila inapokuja dhiki na dhiki dhiki, basi ujue itafuatia faraji kutoka kwa Allah inshallah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Halafu anasema kullu hammin yalihi inshirah, na ham ni wasiwasi, yale yanayokushughulisha katika moyo wako, huna raha, hupati usingizi, hupati kufurahi, dhiki tu unaona. Kwa ajili ya nini? Kwa yale yaliokuwa yanakushughulisha katika moyo wako, mambo magumu. Basi ujue kwamba magumu haya, kila humum, dhiki na wasiwasi, yalihi inshirah. Mwenyezi Mungu analeta nini? Kuondoka kwa wasiwasi, kupanuka kwa kifua. Kifua huondoa ile dhiki, ikawa na furaha baadaye, kama ilivyokuja katika Qur'an kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunuliwa kifua chake na kuondosha dhiki aliyokuwa nayo, jinsi ya washirikina walivyokuwa wakimtendea. Anasema alam nashrah laka sadrak, hatukupanulia kifua chako kukuondoshea na kukupunguzia dhiki. Naam. Kwa hivyo nakuja hapa kullu hammin yalihi inshirah, wasiwasi wote inakuja alafu kuondoka na kuona raha katika moyo wako. Kullu usrin yalihi yusr, na kila gumu hufuatiwa na nini? Na yusri, jepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na kullu huzn, kila huzuni, yalihi farah, hufuatiwa na furaha baadaye. Hawezi mtu kuishi maisha yote katika huzuni tu, lazima kuna nyakati zinakuja huzuni na miaka mingine inakuja furaha. Lazima mambo haya yabadilike. Naam. Kullu lailin yalihi nahar, na kila usiku hufuatiwa na mchana. Kwa hivyo anasema kwamba mtu unapokuwa katika huzuni sana, katika dhiki, katika shida, katika mazonge, usifikiri kama haya yataendelea tu, lazima Mwenyezi Mungu ataleta faraja yake. Allahumma farij hamma kulla mahmum, ewe Mwenyezi Mungu mpe faraji mwenye dhiki na shida na tabu na mazonge, kila mahmum, kila mwenye dhiki na shida hizo na wasiwasi na tabu, muondoshee, mpe faraji. Allahumma farij hamma kulla mahmum, muondoshee shida zake. Wa kullu man qal, na kila aliyesema la ilaha haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala nguvu wala ujanja ila kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ukimtegemea Mwenyezi Mungu ukasema la haula wala quwwata illa billah, umelirejesha jambo hili lote lilokuwa zito kwako, lilokuwa gumu, lenye kukukanganya, lenye kukupa tabu, lenye kukupa dhiki, kukufanya usiweze kulala. Haya, mrejeshee Mwenyezi Mungu ambao ndio mwenye haul na mwenye kuwa. La haula wala quwa, Haula, hila, ujanja, uwezo hakuna, wala quwa, hakuna nguvu yoyote ila billah, ila kutokana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anakuletea faraji baada ya dhiki zote. Kwa hivyo dhiki zote zilizotajwa hapa tano hufuatiwa na faraji zake. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anamjalia binadamu aishi baina ya hivi na hivi, ili aone tabu ile asubiri na aone raha shukuru. Naam, asabru wa shukr, mambo mawili haya yanafaa kwenda pamoja katika maisha yako. Wala usione kinyongo, usiwe na kinyongo, usione tabu, usione dhiki. Mwenyezi Mungu atakuondoshea insha Allah. Mwenyezi Mungu amekupa mitihani hiyo kwa ajili ya kukusafisha, anakupa mitihani hiyo kwa ajili ya kukuinua daraja, anakupa mitihani hiyo kwa ajili ya kukuondoshea dhambi zako, anakupa mitihani hiyo kwa ajili ya raha utakuja kuipata, uone raha kubwa sana, kwa sababu raha juu ya raha haina raha, haina raha, raha juu ya raha haina raha. Lakini raha ikipambana na tabu, basi inapoondoka tabu, ile raha unaiona tamu sana. Kama mtu aliyeshiba sana, hata umpe chakula gani kizuri, anakuambia la, ameshiba, siwezi kuongeza tonge moja. Lakini njoo akiwa na njaa, akiwa na njaa siku nzima hajala na kupiga kazi nzito, mletee mkate wa juzi atakula, wacha wajana. Naam, hivi ndivyo binadamu alivyoumbwa. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Naam, sadaqa Allah al-azim.